Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9:30 huko kitongoji cha Majengo, kijiji cha Uluwila, kata ya Uluwila, tarafa ya Ndurumo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Matrida Kalibi wa Katavi aligundua kujinyonga kwa mtoto wake ambaye anayeitwa Christina Frank Kalilo, miaka 8, ni Mkristo na ni mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la 3, kwa kujinyonga au kujining'iniza na sweta lake rangi ya njano kwenye chumba alichokuwepo anacholala. Chanzo cha kifo hicho au cha kujinyonga ni msongo wa mawazo kutokana na kutonunuliwa nguo za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa na mawazo, msongo wa mawazo, ndio maana ikapelekea ajining'inize au ajinyonge kwa kutumia shati lake la njano. Ushauri wangu mimi kwa wazazi au walezi, wawe na muda wa kuwanunulia nguo watoto wao mara kwa mara, au kama anaona mtoto anahitaji kupata nguo za sikukuu, basi aweke pesa. Ikifikia kipindi cha sikukuu aweze kuwanunulia hao watoto. Manake mtoto yeye tayari ni mtoto mdogo, akiona mtoto wa jirani mwenzake amepata nguo, yeye anaumia. Yule sio ni mtoto mkubwa, yule ni mtoto mdogo. Kwa hiyo inabidi amlee kutokana na mazingira, kutokana wazazi maeneo kama hayo, maeneo mengi mengi ya vijijini kuna muda wa kilimo. Kwa hiyo watakapopata pesa zao wajaribu kuwawekea watoto wao ili waweze kuwanunulia nguo hizo za sikukuu ambapo watoto wanavyohitaji.